Rais Donald Trump wa Marekani anakutana na waziri mkuu wa Uingereza hii leo mjini Washington. Rais wa Urusi amesema majadiliano ya awali na Marekani yanatoa matumaini. Na milipuko imetokea hii leo kwenye mkutano wa kundi la M23 mashariki mwa Kongo. Habari kamili. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani leo atamkaribisha ikulu mjini Washington waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kwa mazungumzo yatakayotuama juu ya suala la vita vya Ukraine na mivutano inayoongezeka kuhusu biashara. Starmer atakuwa kiongozi wa pili wa Ulaya kukutana na Trump ndani ya wiki hii baada ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kumtembelea Trump siku ya Jumanne. Macron aliyeweka mezani mashaka ya Ulaya juu ya mpango wa amani ya Ukraine ulioanzishwa na Trump. Waziri Mkuu Starmer anatumai ataweza kumshawishi Trump kuwa amani ya kudumu nchini Ukraine itapatikana pale serikali mjini Kiev na viongozi wa Ulaya watakapokuwa sehemu ya mazungumzo na Urusi. Viongozi wa bara hilo wana wasiwasi kwa shinikizo la Trump la kuyaharakisha mazungumzo hayo litatoa mwanya wa kuilazimisha Ukraine ikubali kupita kiasi matakwa ya Rais Vladimir Putin wa Urusi. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo kwa mazungumzo ya awali ya Urusi na Marekani yanatoa matumaini kuelekea kuzitatua changamoto zilizopo ikiwemo vita nchini Ukraine. Putin ametoa matamshi hayo alipokuwa akizungumza na maafisa wa idara ya usalama wa taifa ya Urusi FSB mjini Moscow. Amesema mikutano miwili ya awali imetoa ishara kwamba pande zote mbili zinayo shauku ya kuirejesha tena mahusiano. Wanadiplomasia wa Urusi na Marekani walikutana hii leo mjini Istanbul kujadili juu ya kumaliza mivutano na kurejesha hali ya kawaida hasa kwenye balozi za nchi hizo mbili. Huu ni mkutano wa pili kati ya maafisa wa Marekani na Urusi ndani ya kipindi cha wiki mbili baada ya mkutano mwingine uliofanyika mjini Riyadh. Rais Donald Trump wa Marekani anachukua hatua za kuimarisha tena mahusiano yaliyopwaya kati ya nchi yake na Urusi tangu Moscow ilipoinyakua rasi ya Crimea kutoka Ukraine mwaka 2014. Bukavu. Watu kadhaa inahofiwa wameuawa na wengine wamejeruhiwa baada ya kutokea milipuko miwili na ufyatuaji risasi kwenye mkutano wa hadhara ulioitishwa na kiongozi wa kundi la waasi, kundi la AFC linalowajumuisha waasi wa M23 Corneille Nangaa kwenye mji wa Bukavu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mikanda ya video na picha za mnato zilizosambaa mitandaoni zinaonyesha umati wa watu ukilikimbia eneo la mkutano huku chini kukiwa na miili ya watu iliyojaa damu. Milipuko na milio ya risasi ilitokea wakati viongozi wa kundi la M23 wakiongozwa na Nangaa wakitoa hotuba mbele ya mamia ya wananchi waliohudhuria mkutano huo. Wakazi wa mji wa Bukavu wamesema wameiona miili ya watu waliopoteza maisha, lakini hadi sasa bado hakuna taarifa kuhusu idadi ya walioathiriwa na mkasa huo. Nangaa ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa amesalimika na ametoa tuhuma kwamba Rais Felix Tshisekedi ndiye ameagiza kufanywa mashambulizi hayo. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Roma. Mkutano wa kimataifa wa bioanuwai umeingia siku ya mwisho leo huku mataifa yakionyesha matumaini ya kumaliza mkwamo juu ya mgawanyo wa fedha zitakazotumika kuvilinda viumbe hai na makazi yao ya asili kote ulimwenguni. Rais wa mkutano huu unaofanyika mjini Roma, Italia, Susan Mohammed amewarai wajumbe wanaohudhuria kufanya kazi pamoja ili kupata makubaliano yatakayowezesha kuilinda mifumo ya ekolojia na viumbe hai. Mkutano huu uliofunguliwa Jumanne wiki hii umefanyika karibu miezi minne tangu wajumbe waliposhindwa kuafikiana kuhusu mgawanyo wa fedha miongoni mwa mataifa masikini walipokutana Novemba mwaka jana mjini Cali nchini Colombia. Mazungumzo ya Colombia yalidhamiria kuanzisha utekelezaji wa mkataba wa kimataifa kuhusu ulinzi wa bioanuwai uliotiwa saini mwaka 2022. Bishkek. Kyrgyzstan imetangaza leo kuwa itabadilishana maeneo ya ardhi inayogombania na Tajikistan, hatua inayohitimisha msuguano wa miongo kadhaa baina ya mataifa hayo mawili jirani yaliyokuwa sehemu ya dola ya Kisovieti.
Mzozo wa mpakani kati ya nchi hizo mbili za Asia ya Kati unaohusisha kuwania maeneo yenye maji safi na mali asili umeshuhudia mapigano ya kila wakati tangu zilipojitangazia uhuru mwaka 1991. Pande hizo mbili zilitangaza Disemba mwaka jana kuuchora upya mpaka baina yao, lakini maelezo ya kina hayakutolewa tangu wakati huo. Katika taarifa iliyotolewa leo na mkuu wa usalama wa taifa wa Kyrgyzstan amesema chini ya mkataba huo Disemba, nchi hiyo itapatiwa kilomita 25 za mraba kutoka Tajikistan kwa mabadilishano pia ya kipande cha ardhi na vyanzo vya maji. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Na miongoni mwa tulionayo jioni hii kwenye uchambuzi ni watu wasiopungua watano wafariki na wengine wamejeruhiwa baada ya milipuko miwili kutokea kwenye mkutano wa mratibu wa muungano wa waasi wa AFC Corneille Nangaa mjini Bukavu hii leo. Utawala wa Rais William Ruto wakosolewa na viongozi mbalimbali wanaodai umeshindwa kutimiza ahadi zake na kufumbia macho visa vya utekaji nyara. Utasikia pia mengi kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati na huko Ukraine. Kanasi. Na tunaanza ripoti jioni hii kwa taarifa hii inayosema Israel imesema haitaondoka kwenye ukanda wa kimkakati wa Philadelphia ulioko ukanda wa Gaza kama ilivyotakiwa kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano, hatua ambayo inaweza kutishia zaidi kuhusu makubaliano hayo tete. Zaidi ni kutoka kwa Grace Kabogo.
Afisa wa Israel ambaye amezungumza kwa sharti la kutotajwa jina kwa mujibu wa kanuni amesema jeshi linahitaji kubakia katika ukanda huo wa Philadelphia ulioko katika mpaka wa Gaza na Misri ili kuzuia biashara ya magendo ya silaha. Kulingana na makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa mwezi uliopita, Israel ilipaswa kuanza kuwaondoa wanajeshi wake siku ya Jumamosi na kukamilisha shughuli hiyo ndani ya siku 8. Aidha, akizungumza na viongozi wa baraza la wazee, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amesema jeshi la nchi hiyo litaendelea kulikalia eneo lisiloruhusiwa kuwa na shughuli zozote za kijeshi Gaza, ikiwemo ukanda wa Philadelphia.
שומרים על מרחב חיץ שהוגדר, כולל מוצבים.
Nikiwa kama waziri wa ulinzi nilitembelea huko na kuona mahandaki mengine yamezuiwa na mengine yanapitika kutoka Gaza kwenda upande wa Misri. Hili lina maana gani? Biashara ya magendo.
זה אומר הברחות. הוראה הכי משמעותית שנתנו.
Hamas imesema jaribio lolote la kuendelea kubakia kwenye njia hiyo litakuwa ukiukaji wa wazi wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Misri ambayo ni mpatanishi mkuu bado haijazungumzia lolote kuhusu tangazo hilo la Israel. Misri pia inapinga uwepo wa jeshi la Israel katika eneo hilo la mpaka. Jumamosi ndio siku ya mwisho ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na Israel. Misri imesema imeharibu mahandaki yote yanayoendesha biashara za magendo kutoka upande wake miaka kadhaa iliyopita na kuweka eneo lisiloruhusiwa kuwa na shughuli zozote za kijeshi ili kukomesha biashara hiyo. Ama kwa upande mwingine, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameuagiza ujumbe wake unaoshiriki katika mazungumzo kuondoka kuelekea Cairo leo ili kuendelea na mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza. Hayo yako katika taarifa iliyotolewa na ofisi ya Netanyahu bila ya kutoa maelezo ya kina zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema ujumbe huo wa Israel utaelekea Cairo kuangalia iwapo kuna misingi ya pamoja ya majadiliano. Wakati huo huo, Netanyahu ameahidi kufanya kazi bila kuchoka kuwarudisha nyumbani mateka wote wanaoshikiliwa Gaza baada ya Hamas kuikabidhi mapema hii leo miili ya mateka wanne wa Israel. Netanyahu amesema ataendelea kuchukua hatua na kuhakikisha mateka wote wanarudi nyumbani wakiwa salama.
Na tukiuangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, taifa hilo la Urusi limesema hivi leo kuwa linatupilia mbali wazo lolote la mazungumzo litakalohusisha mjadala kuhusu hatima ya mikoa mitano ya Ukraine iliyoinyakua katika vita hivyo. Ikulu ya Urusi imetoa kauli hiyo wakati juhudi mbalimbali zikiendelea ili kujaribu kumaliza mzozo huo. Zaidi ni kutoka kwa Ubena Bakari.
Msemaji wa ikulu ya Urusi ya Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kuwa maeneo ambayo kwa sasa yapo chini ya himaya ya shirikisho la Urusi na ambayo yameorodheshwa kwenye katiba ya nchi hiyo ni maeneo yasiyoweza kutenganishwa na Urusi na kwamba hilo halipingiki na kamwe haliwezi kujadiliwa.
Maeneo hayo ni rasi ya Crimea iliyonyakuliwa mwaka 2014 kufuatia operesheni fupi ya kijeshi na kura ya maoni ambayo ilitajwa kutokuwa halali na serikali mjini Kiev pamoja na mataifa ya Magharibi. Baada ya kuanzisha uvamizi kamili nchini Ukraine mwezi Februari mwaka 2022, Urusi ilitangaza mwezi Septemba mwaka huo kuwa imetwaa mikoa minne ya Ukraine ya Donetsk, Lugansk, Zaporizhia na Kherson licha ya kutokuwa na udhibiti kamili wa mikoa hiyo. Hayo yakiarifiwa, juhudi mbalimbali zinaendelea ili kuvimaliza vita hivyo. Mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na rais wa baraza la umoja huo Antonio Costa watahudhuria mkutano wa Jumapili hii mjini London utakaojadili mzozo wa Ukraine na usalama wa Ulaya. Viongozi hao wakuu wa taasisi yenye nchi wanachama 27 za Umoja wa Ulaya wataungana pia na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na viongozi wengine wa Ulaya katika mazungumzo yaliyoandaliwa na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye leo hii yuko ziarani nchini Marekani. Katika hatua nyingine, Moscow na Washington wameendelea na mazungumzo mjini Istanbul ili kurekebisha mahusiano yao ya kidiplomasia. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema leo Alhamisi kuwa mazungumzo ya kwanza yaliyofanyika kati ya nchi yake na utawala mpya wa Marekani yanatoa matumaini ya kutatua matatizo kama vile mzozo wa Ukraine.
В этой связи отмечу, что первые контакты с новой американской администрацией вселяют определенную надежду.
Ningependa kuelezea kwamba mawasiliano ya kwanza na utawala mpya wa Marekani yametoa matumaini kwa kiasi fulani.
Есть встречный настрой работать на восстановление межгосударственных постепенное решение колоссального объема накопившихся системных, постепенное решение колоссального объема накопившихся системных стратегических проблем в мировой архитектуре.
Kuna dhamira ya pande zote zinadhamiria kurejesha uhusiano kati ya mataifa yetu mawili na kutatua polepole mlima mkubwa wa matatizo ya kimkakati katika mfumo wa kimataifa.
Putin ameendelea kwamba kunadhihirika nia ya pande zote ya kushughulikia suala la kurejesha mahusiano mema. Awali, Kremlin ilisema kuwa mazungumzo na Marekani yanapaswa kuendelea, lakini hakuna anayetarajia suluhu ya haraka.
DW tunavuma kwa kishindo.